Kwa hisa za upendeleo za TCCIA Investment kwenye soko la hisa la Dar es Salaam kunafuatia mafanikio makubwa ya mauzo ya hisa hizo, ambapo kama tulivyosikia mauzo ya hisa za upendeleo za TCCIA kwenye soko la awali yamepata mafanikio kwa 100%, kwani wameweza kupata bilioni 10.58 kama ilivyotarajiwa. Hivyo tunawapongeza sana, tunakupongeza mwenyekiti wa bodi ya TCCIA bodi pamoja na management kwa mafanikio haya makubwa. Sasa kuna mambo ya msingi sana ambayo tungependa umma wa Tanzania waelewe na ambayo kwa kweli ni mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika mauzo ya hisa hizi. Katika mauzo yaliyofanyika, 99.4% ya wawekezaji walioshiriki ni wawekezaji mmoja mmoja na 0.6% ya wawekezaji ni kampuni na taasisi. Ushiriki wa wawekezaji mmoja mmoja wa ndani ni hatua muhimu katika kuongeza ukwasi katika soko. Hii ni muhimu sana kwa sababu unapokuwa na wawekezaji mmoja mmoja wengi kwenye soko inaongeza ukwasi kwenye soko la hisa. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kupata washiriki 99.4% ikiwa ni wawekezaji mmoja mmoja. Na ushiriki wa wawekezaji mmoja mmoja wa ndani ni hatua muhimu katika kuongeza utekelezaji wa mpango wa taifa wa huduma jumuishi za kifedha, yani National Financial Inclusion Framework, wenye lengo la kuongeza ushiriki wa wananchi kwenye sekta rasmi ya fedha. Hivyo tuna kila sababu za kuipongeza TCCIA Investment na wadau wote walioshiriki katika kuwezesha mafanikio haya. Hongereni sana. Napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa kampuni za uwekezaji, benki za biashara, benki za wananchi, kampuni za bima pamoja na mashirika ya umma kutumia fursa zilizopo katika sekta ya masoko ya mitaji, ikiwa ni pamoja na kuuza hisa na hatifungani kwa umma na hatimaye kuorodheshwa katika soko la hisa ili kuongeza uwezo wa rasilimali fedha katika uchumi wetu. Wawekezaji ambao wamenunua hisa ambazo tunaziorodhesha leo wamewapa jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa kunakuwa na ongezeko la thamani katika uwekezaji wao ndani ya TCCIA. Yaani hii tunaita increase in shareholders value. Na ili waweze kuhakikisha kuwa kunakuwa na ongezeko la thamani katika uwekezaji wao ndani ya TCCIA, miongoni mwa mambo ambayo yanatarajiwa ni kupata gawio la faida itakayopatikana kutokana na utendaji wa kampuni, lakini vile vile wanatarajia kwamba kama ambavyo mmeweza kutoa hisa za upendeleo leo, basi katika siku za usoni kunaweza kuwa na fursa kama hii nyingine leo, lakini vile vile kunaweza kuwa na kupata hisa za bakshish, yani bonus issue share. Hii itawezekana ikiwa pamoja na mambo mengine TCCIA Investment itahakikisha kuwa inatekeleza maelekezo ambayo CMSA imetoa kwamba kiasi kilichopatikana kutokana na mauzo kinatumika kuwekezwa kwa mujibu wa sera za uwekezaji zilizopitishwa na bodi na kuidhinishwa na mamlaka.
Tangu mwezi Februari 2019 hakuna kampuni yoyote ambayo ilifanya zoezi kama hili na ikawa na mafanikio kama haya tuliyopata leo. Haya ni mafanikio kwetu sisi kama kampuni na pia ni mafanikio kwenye soko la hisa pamoja na mamlaka ya mitaji na dhamana. Katika zoezi hili tulipata kiasi chote kilichokusudiwa cha Shilingi bilioni 10.5 na jumla wanahisa ambao wameshiriki ni milioni 1,788,000 ndio wanahisa walioshiriki. Kwa ina maana mafanikio ni 100%. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua changamoto zilizopo katika mazingira ya biashara, lakini tunaamini kwamba uuzaji wa hisa stahiki umeleta rasilimali zinazohitajika kufanikisha malengo yetu. Hii ni fursa kwa wawekezaji kushiriki katika safari yetu na kufanikisha pamoja nasi katika kuendelea kununua hisa zitakazoorodheshwa leo. Kwa ina maana leo tukisha orodhesha wanahisa, na kumekuwa na mwamko mkubwa tu, na nafikiri tukishaorodhesha leo utaona watu wako tayari kununua hisa zetu. Kwa kweli tumekuwa tukiulizwa lini mnaziorodhesha ili tuanze kununua. Nafikiri tutaona mwamko utakaokuwepo baada ya kuorodhesha.
Ukiona wanahisa wako wanachukua hisa stahiki kama ambavyo wamepewa, ni imani kubwa sana kwa management ya kampuni, kwa bodi inayosimamia kampuni na kwa ujumla kwa biashara inayofanywa na kampuni husika. Kwa hiyo nichukue tena pia fursa hii kuipongeza management ya TCCIA kwa ubunifu na kuona mbele kwamba biashara inatakiwa kukua na kurudisha faida zaidi kwa wanahisa wake. Pia nipongeze uongozi kwa kuruhusu management ifanye hayo ambayo wameona yanafaa na kupitisha, na tumeona kwamba itafanikiwa na tuna matumaini kwamba pesa zilizokusanywa zitaleta maendeleo zaidi kwa kampuni na kurudisha thamani zaidi kwa wawekezaji wake. Ninatoa pia pongezi kwa washauri wote waliosimamia hii transaction wakiongozwa na iTrust. Kwa kweli pongezi nyingi. Documents zililetwa zikiwa nzuri. Ninaomba tu kusisitiza kwamba tuendelee kushirikiana SEBA members, washauri makampuni ambayo mliyaleta sokoni, namna ambavyo yanaweza yakakua na kukua zaidi na kuleta makampuni mengine mapya.